Alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh. Leo twende tukaangalie ukweli ambao upo katika vitabu hivi viwili, Qur'ani al-Karim pamoja na Biblia Takatifu. Kwa mujibu wa Qur'ani al-Karim inatueleza kwamba hiki ni kitabu ambacho Mungu mwenyewe amekilinda. Alafu pia tukiangalia katika Qur'ani al-Karim, tukifungua katika sura ya pili kama sikosei, tunaambiwa baada al-a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inasema dhalika alkitabun la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kwamba hiki ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake na mwongozo kwa waumini. Hivi kweli katika haya maelezo ambayo yanayotueleza, tuende tukaangalie katika hii sura ya pili inatuelezaje kuhusiana na hiki kitabu ambacho kilichopo hapa karibu yetu. Tukija katika hiki kitabu Al-Karim ambacho hakina shaka ndani yake, tunaambiwa baada al-a'udhu billahi minash shaitani rajim, fawailu lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Qur'ani al-Karim, kwa mujibu wa hii aya, Mungu anasema ole wao ambao wanaandika kitabu kwa mikono yao kisha wanasema hiki kinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ukisoma Yeremia 8:8 tunaambiwa mnawezaje kusema tuna hikma na sisi tuna sheria ya Yehova? Kwa hakika kalamu ya uongo ya waandishi imetumiwa kuandika uongo tu. Unaona, yani sheria ya Yehova, yani kwa hakika kalamu ya uongo ya waindi ya waandishi imetumika au imeandika uongo tu. Ina maana unakuta humu kalamu ya waandishi imetumika katika kuandika uongo, bimaana upo uongo ambao mwingi sana, na ndio maana ukiangalia katika Bible yapo baadhi ya maandishi kwamba Yesu alikuwa anafanya biashara ya pombe, alafu ukiangalia katika Agano la Kale tunaambiwa hili ni jambo ambalo limepigwa vita sana, piga vita kwa maana ya kwamba tunaambiwa kwamba pombe ni haram, alafu unakuta Agano Jipya pombe ni jambo ambalo linaloruhusiwa. Mtihani huu. Turudi kidogo kwanza kwenye Qur'an, kwani Qur'ani ni ile aya moja tu ambayo inayotueleza kwamba Bible imekosewa. Ngoja tujaribu kuangalia baadhi ya aya nyinginezo zinatueleza nini kuhusiana na kitabu cha hiki Bible. Tukienda katika Qur'ani al-Karim, kama sikosei, ni Suratu Nisa. Allah anasema ba'da al-a'udhu billahi minash shaitani rajim, min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi wa yaquluna sami'na wa 'asayna wasma' ghayra musma'in wa ra'ina layyan bialsinatihim wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa ta'nan fi ddin walau annahum qalu sami'na wa ata'na wasma' wanzurna lakana khayran lahum wa aqwama walakin la'anahum Allahu bikufrihim fala yu'minuna illa qalila. Mwisho inasema ya ayyuhalladhina utul kitab aminu bima nazzalna. Subhanallah. Mahalu shahid ambayo tunayekusudiwa, naambiwa yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi, wanapotosha maneno katika yale ambayo yaliyowekwa wao kuyaondoa na kuingiza katika maneno yao. Kwani Biblia inasemaje kuhusiana na jambo hili? Hapo ndo utajua dhalika alkitab la raiba fihi, hiki ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake katika yale ambayo yaliyesemwa katika kitabu hiki, basi ni haqqan, ni ukweli katika yale ambayo yaliyosemwa. Naam. Tukienda katika Kumbukumbu la Taurati 32 au 31 aya ya 22 mpaka 30, hapo ndo utajitosheleza kwamba Musa alikuwa anaonya au alikuwa tunaweza kusema anatabiri baada ya kufa kwake kwamba vitaongezwa vitu, na ndio maana tukiangalia tukianza kusoma hapo 22 inasema basi Musa akaandika wimbo huu siku hiyo na kuwafundisha Waisraeli kuimba. Kisha akamweka Yoshua mwana wa Nuni kuwa kiongozi, kusema uwe Na ngoja tuachane na huku tuje katika mahali shahid katika aya 28. Nikukusanyeni wazee wote wa makabila yenu na maofisa wenu, acheni niwaambie maneno haya, wasikie na waache nichukue mbingu na dunia ziwe mashahidi dhidi yao. Ehe, sehemu ambayo inakusudia ni ipi? Kwa maana najua vizuri kwamba baada ya kifo changu katika mtatenda maovu na kuacha njia ambayo nimewaamuru. Ina maana baada ya kifo changu, Musa anasema baada ya kufa Musa itafanyaje? Baada ya kifo changu hakika mtatenda maovu, watu watatenda maovu, kutenda madhambi eh? Baada ya kutenda maovu, kitu gani kitachofuata? Wataacha katika yale ambayo aliyowaamuru. Kwani aliwaamuru nini? Aliamuru sheria, sheria ambazo zilizoandikwa katika Bible kule 22. Kitu gani ambacho aliwaamuru kule? Musa aliandika nini katika mambo ya Bible? Unakuta watu wanaingiza mikono yao na kuongeza mambo yote. Okay, hata ukisoma hapa 30 unakuta ndo inatosheleza kabisa kwamba Bible wamechezea na kuingiza mikono ya watu. Sasa hoja ni hivi, hawezi akafata kitabu hiki isipokuwa ni maneno machache tu ambayo yapo sahihi, kwa sababu unaweza ukakuta sheria ambazo zinazokueleza katika kitabu hiki Wakristo hawafanyi. Wakristo Biblia inaeleza kuhusiana na stara, ni katika zile sheria za Agano la Kale stara. Hivi watu Wakristo wengi unaona anatekeleza stara jinsi inavyoeleza. Ukienda kanisani mtu amevaa chupi. Hata vijana wetu sasa hivi, vijana wengi huwa wanatembea kanisani, wanaingia kanisani, unafikiri kwamba wanaenda kuswali, kumbe wanaenda kutizama mapaja ya watu kule. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ndugu zangu, tusomeni tuangalie ukweli uko wapi, na ukweli uko wazi. Ndugu zangu wa Kristo, wale ambao wanaotaka kutambua ukweli, basi tujitahidi kusoma hiki kitabu chetu, kitatueleza ukweli upo wapi.